Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya sasa wanataka yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua aweze kujiuzulu mara moja kutokana na matamshi yake ambaye alitoa dhidi ya yule ambaye ni mkuu wa idara ya ujasusi hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba viongozi kutoka eneo la kaskazini wanamtaka sasa naibu rais Rigathi Gachagua aweze kujiuzulu baada ya kuweza kumharibia jina yule ambaye ni mheshimiwa Noordin Haji ambaye anasimamia idara ya ujasusi hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba sasa Gachagua anafaa kuweza kujiuzulu, ambapo viongozi hao wanasema kwamba Rigathi Gachagua amemkosea heshima baada ya kuweka wazi kwamba Noordin Haji anafaa kuweza kujiuzulu baada ya kushindwa kuchunguza vifo ambavyo viliweza kutokea wakati wa maandamano ya kuweza kupinga mswada wa kifedha. Na wengi wa Kenya wanasema kwamba ni jukumu la waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuweza kuchunguza suala hilo, wala si mheshimiwa yule ambaye ni Noordin Haji, ambapo sasa wachambuzi tu wa masuala ya kisiasa wameweza kufunguka na kusema kwamba vita vinaendelea ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua jana kwenye hotuba yake alisema kwamba mheshimiwa Noordin Haji ameweza kushindwa kutekeleza majukumu yake na kwa hivyo anafaa kuweza kujiuzulu mara moja. Na sasa siku ya leo wale ambao ni viongozi kutoka eneo la kaskazini wanamtaka sasa Gachagua aweze kujiuzulu kwa kumharibia jina yule ambaye ni mheshimiwa Noordin Haji.